Mambo ya Kenya Football Federation ni jambo ambayo inaleta uchungu na fedheha sana ndani ya taifa letu ya Kenya. Na hii ni jambo ambalo nataka kuzungumzia kwa upana na kwa marefu, ndio tuache kulaumu wachezaji kwa mambo ya match fixing. There's no way ya kwamba utazidi kukaa na pesa ya mwanamchezaji ama mwanakadanda then una expect ya kwamba ajitume katika kwenye kiwanja, itakuwa ngumu sana. Nimeona wengi wanamlaumu, wanamwekea majembe Patrick Matasi. Matasi hana shida yote, hata kama ni match fixing, wanafaa kufix match ya Kenya zote ndio ijulikane kwamba mchezaji lazima hakuna jinsi watu watalaumu mchezaji kama Patrick Matasi kwa sababu mambo ya match fixing. Hakuna. Kama Kenya Football Federation hawawezi kutatua tatizo la wachezaji, mimi ningependa kuwaambia wachezaji wote wa Kenya wafanye match fixing, ndio mambo ya football ya Kenya ifungwe one and for all, ndio tukuwe na ukweli na haki ya wachezaji. Hapa Kenya ndio utapata kwamba mwenyekiti wa kilabu anatembea na Range Rover, anatembea na V8, anatembea na Lexus, anatembea na Mercedes Benz, lakini mchezaji ambaye anafanya kazi ili akuwe na pesa anatembea na matatu. Ndugu zangu, kama tunataka kukua uwazi na ukweli ya taifa la Kenya, lazima tutatue shida la wachezaji wa Kenya football. Watu wanalaumu Matasi ya kwamba Matasi alifanya match fixing, sijui wakati ya mchezo, sijui wakati wa timu gani, sijui ya Harambee Stars, sijui na timu gani. Mimi ningependa kuwaambia wa viongozi wengi na nataka niambia wachezaji wa Kenya, fanyeni match fixing until the government, the Kenya Football Federation waanze kutatua shida la wachezaji, kisha mambo kama hayo tutatoka. Twende Tanzania, twende Rwanda. Ni wapi umesikia kwamba wanafanya match fixing? Hakuna. Kwa sababu pesa inalipwa kwa muda ifaao, mshahara inaingia kwa wakati ambayo inatakikana, na ni ile mshahara ambayo ni ya dhabiti, si mshahara hivi hivi. So mimi ningependa kuambia Kenya Federation, Kenya Football, FKF pamoja na serikali, muache kulaumu Patrick Matasi. Matasi hana shida, shida ni Kenya Football Federation, shida ni government. Huwezi kuniambia allocation ambayo imewekewa mambo ya football ama mambo ya sport ni 200 million. Hebu sikia vitu jinga kama hizo. 200 million. 200 million hiyo ni pesa ambayo Tanzania, ambalo klabu akishinda ligi kama Azam ama Yanga ama Simba wanapewa hiyo kama zile pesa ambayo wanapokea wakishinda taji. Lakini Kenya Football wanaweka 200 million kama bajeti ya sport. Yaani Kenya ndio mtu akishinda kikombe anapewa milioni 4. 4 million. Hiyo ni Kenya. Hebu piga hesabu. One season club inaweza tumia pesa ngapi? Hiyo ndio swali nauliza. Kwa sababu naamini kwamba one season club inafaa kutumia around 50 million or 30 million. Hiyo ni club kama wanatumia vizuri. Basi wewe kuniambia club inatumia like 50 or 30 million, then club akishinda kikombe anapewa mshahara ya 4 million. Yenye huwezi leta faida kwa Kenya. Bana, mimi ningependa kuambia wachezaji, kama klabu haijakulipa fanya match fixing. Kwa sababu tumegundua kwamba wachezaji ndio wanaumia Kenya, viongozi wa hizi maklabu wanatembea na magari kubwa kubwa. Mchezaji anafungiwa nyumba na wenyekiti na CEO wao wanaishi kwa maboma zao. Kati ya mchezaji na mwenyekiti wa klabu ni nani ambaye anafaa kukuwa na pesa? Ni mchezaji, kwa sababu yeye ndiye anafanya kazi. But tunapata hapa Kenya mwenyekiti ndiye akona pesa, mchezaji ambaye anacheza hana pesa. Then kisha tunakuja kulaumu Matasi, oh Matasi amefanya match fixing. Oh, bwana, mimi ningependa kuambia wachezaji wa Kenya, kama hujalipwa, kama unaweza pata mahali ambayo mtu anakosa kulipa milioni 1 na unafanya match fixing, fanya hiyo match fixing. Tuache kukua kubebwa akili na nini na viongozi wa Kenya Football Federation. Then government pia hawana aibu, hawaoni bana. Inafaa mchezaji kama umeitwa national team, kama na allowance ya 20 ama 30 million ama 30,000 iko, tuache kuambia vitu ambayo haiko. Ati wewe unapigiwa story ati lazima ukuwe mzalendo, mzalendo ya mama yenu.
Mzalendo unaenda kulipa naye kodi ya nyumba. Mzalendo unaenda kuwekelea watoto kwa meza wakule. Mzalendo unaweza kununua naye, unaweza lipa naye bili zako ya stima na maji na bili ya hospitali. Ati una mzalendo, mzalendo gani? Hata kwa zalendo. Kama ni uzalendo, kwa nini wachezaji wanasiasa wanakula pesa mingi? Kama ni uzalendo, si wapi wakule kidogo? Mimi ningeambia Kenya Football Federation FKF, kama klabu hawezi kuwalipa wachezaji kwa muda ufaao, hiyo klabu inafaa ibaniwe. Na kwa sababu nyinyi pia ni waizi, hamtaki kupigania wachezaji na hamtaki kupeleka wachezaji nje katika hizi ligi ya nje ili wakuwe na pesa, bado mnaitisha ongo. Mtu kama Benson Omala. Benson Omala alizunguka hapa akitafuta kazi. Unapata mtu anampeleka, anaenda kusema yeye ni defender kwa sababu amekataa kutoa pesa. Na huyu ni striker. Then tunakuja kuambia oh, wachezaji wa Kenya wanajituma. Ijapokuwa kuna waizi na wakora na wajinga sana hapa Kenya football. Wao ndio wanapofanya wachezaji hawezi kuwa na pesa. Mimi nataka kuambia wachezaji wa Kenya, fanyeni match fixing. Fanyeni match fixing kabisa. Hadi FIFA ingilie kati ibani Kenya football. Ndio tukue na amani ya one and for all. Hatuwezi kuwa na hii karne bado pesa, tunapata watu hawawezi lipwa pesa. Angalia FC Leopard, Gor Mahia, hakuna pesa. Then FKF ati mtu akishinda ligi anapea milioni 4. Bana, you mad? Milioni 4 unapeleka nayo wapi? Kwani season mzima umetumia pesa ngapi? Hiyo ndio nauliza. Season mzima umetumia pesa ngapi? Unataka kuniambia season mzima umetumia milioni 2? Kwani unalipa mchezaji shilingi ngapi? Shilingi 10 ama shilingi 3,000? Bana, ningependa kuambia wachezaji wa Kenya, mtu asiwahusie uoga na asiwatishe. Kama mnaweza fanya match fixing, fanyeni match fixing kabisa. Fanya match fixing kabisa. Unapata Kenya President Football akona gari kubwa kubwa, but wachezaji hawana chochote, hawana. Twende South Africa, Motsepe ambaye sasa ni rais ya CAF. Pia kuna klabu ambayo inajulikana kama Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns unaweza linganisha na zile timu ya England kule kama Brighton, kama Crystal Palace, kama Fulham, kama Leeds. Hiyo ni Mamelodi Sundowns ambayo mwenyewe ni Motsepe, Patrick Motsepe. So ukiangalia the way Patrick Motsepe anafanya kazi na Mamelodi Sundowns kule South Africa, huwezi linganisha na Gor Mahia hapa Kenya ambayo kina Rachiro wamebeba kama wanafikiri hiyo klabu ni ya mama yao. Akina Nick Mwendwa wamekuwa kwa Kenya football almost 9 years, but hakuna kitu ambacho wameachieve. Nothing at all. Twende hata klabu yake Kariobangi Sharks. Uangalie vile jinsi inakaa. Haiwezi. Hata Kariobangi Sharks hana stadium. Na hii ni klabu ambayo mwenyewe amekuwa Kenya football president. Then una expect nini fanyike? Miracle gani? Kama mchezaji alipi kwa muda inatakikana, then ni nini unataka mchezaji afanye? Unataka akiingia kwa kiwanja acheke na nyinyi. Ameitwa national team. Bili yake haijalipiwa. Alichezea klabu mwezi mwingine hakulipwa. Then aitwe tena kuje, then una expect nini fanyike? Atafanya match fixing. Na mimi nataka kuambia Wakenya, msilaumu Patrick Matasi. Matasi hana shida yoyote. Shida ni Kenya Football Federation. Shida ni national government. Wao ndio wanafanya ukora kama hii. Huwezi kuweka allocation ya 200 million. Wekea Kenya Football allocation ya 1 billion, 2 billion. Hiyo ni pesa ambayo iko sawa. So ukigawia kila mtu athletic, basketball, hivyo hivyo golf na hivyo hivyo kiwekwa hivyo hivyo. Then ukuje uweke mambo ya Kenya Football. Kwanza Kenya Football inafaa iwekewe 1 billion. Then hizo zingine iwekewe tena another 1 billion. So hiyo 2 billion. So 1 billion iende kwa hizi club zingine, basketball na hizo kadhalika na volleyball. But 1 billion ikuwe ya Kenya Football, ambapo wakimaliza season pesa ipo. But huwezi kuniambia ati tunakaa kwa Kenya Football Federation yenye hawezi tafuta sponsor kwa wenye klabu. Then wanakuja kusema oh, Matasi alifanya match, fanya. Matasi ukipata ingine tena fanya. Fanya match fixing. Ndio wajinga waache kubebea kisa akili. Wachezaji wanaumia hapa nje, hawalipwi. Nyumba wamefungiwa, hawana chakula, wake zao wanatoroka, wao watoto wao wanalia. Landlord anaona wewe unachezea Harambee Stars, wewe unachezea Gor Mahia. Then ukienda kwako kwa nyumba unasema wewe hujalipwa, hujalipwa aje? Landlord anasikia, landlord anafunga nyumba kwa sababu anaona kama unachezea Gor Mahia na FC Leopard. Bwana, mimi nataka kuambia hivi. Kama mnaweza fanya match fixing nyinyi kama wachezaji wa Kenya, fanyeni. Mimi nimekubali kama mjukuu. Kwa sababu chairman ya club ako na gari. CEO ya club ako na gari. Director ya club ako na gari. But the mchezaji anaenda na matatu. Then what do you expect? Miracle gani? Si atafanya match fixing? Bana, mwache kutubebea akili kama nyinyi kama wa Kenya. Wachezaji wa Kenya lazima walipwe kwa muda ambaye inatakikana. Kama ni end month ilipwe tarehe 28, ako na mshahara yake. Aya, bado unalipwa 50,000. Kwani bwana 50,000. Ukipiga bili zako ingi. Inafaa tuweke kiwango ambayo inatoshia mtu kulipwa. Inafaa mtu ambaye analipwa pesa kidogo hapa Kenya kwa football ikuwe ni 100,000. Hiyo ni pesa kidogo. So tukilipa watu like 300, 400, 500,000, hiyo ni pesa ambayo imetosha mtu kujipanga. So hapo ukishaweka malipo kama hayo, mtu akifanya match fixing, sasa tutaanza kublame. But siwezi kuja ni blame kina Matasi na bado wanalipwa 50,000. Atataka kublame Matasi na bado wanalipwa 30,000. Na blame Matasi na analipwa 60,000. Then anakuja hapa kublame Matasi. I will not blame Matasi. Matasi, fanya match fixing nyingine. Ndio wajinga wajue kwamba wanabebea sisi akili. Wache kutubebea akili bana. Wakati imefika mchezaji wa Kenya wa kandanda ilipwe pesa yake kwa muda ambaye inatakikana na pesa ambayo inastahili kulipwa mchezaji. Tuache kuwa wajinga. Enda Tanzania, Azam, Simba, Yanga, Singida. Hizo ni timu ambayo iko na pesa inalipwa. Kwa sababu Kenya serikali haiweki pesa. Kule Tanzania government wanaweka pesa. Aya, Tanzania Federation pia wanatafuta wadhamini. Sisi hapa hatuna hata viwanja. Angalia Nyayo. Nyayo inakaa kama shamba. Game mbili ni shamba. Twende Kasarani, ukora tupu. Twende Talanta ambayo inajengwa, ukora tupu. Twende City, imelala hadi leo, ukora tupu. Sasa hiyo nini mnatuambia? Bwana, lazima tuamuke kutetea wachezaji wetu. Mimi siwezi laumu mchezaji ambaye amefanya match fixing. Fanya ingine tena. Fanyeni match fixing hadi wao wajinga wenye klabu walipe bwana. Then wanakuja kuambia mchezaji anafanya match fixing. Anafanya match fixing na wewe humjalipa. Then unataka kuja kucheza acheke na wewe. Wewe umekula mayai toast. Wewe umekula samosa. Asubuhi na chai. Chai mzito. Mchezaji amekuja na strong tea na maji. Then una expect that akiingia kwa kiwanja jitume, anachezea mwenye klabu ama anachezea chairman ya club. My friend, mchezaji anafaa kule every breakfast. Every breakfast. But unapata chairman ndiye anakunywa ama anachukua every breakfast. Mchezaji anatumia strong tea. Ati mchezaji ya Kenya bado anaenda kukata chapo katakata kwa kibanda. Mchezaji wa Kenya bado anatumia matatu. Bwana, hey, nyinyi mnacheza bwana. Mimi nataka kuambia wachezaji wa Kenya fanyeni match fixing kabisa until hao wajinga wenye club hii waamuke akili zao. Hao ndio wajinga sana. Until Kenya football pia waamuke. Until wa government pia waamuke kutetea Kenya football. Ili Kenya football kila mtu akuwe na haki yake. Hii jambo yetu hatutakubali mambo kama hizi. Lazima tupewe haki yetu kama wa Kenya. Lazima sisi ndio, kwa sababu hao matajiri hakuna mchezaji, hakuna mtoto wa tajiri anachezea Kenya football. Wewe umeona mtoto wa tajiri akichezea Gor Mahia? Umeona mtoto wa tajiri akichezea FC Leopard? Hata Ulinzi ama Police FC umeona wapi? Ama Mathare ama nini? Ama Bandari. Umeona wapi? Hakuna. So ni sisi walala oi ndio tunaumia. Ndio maana nasema kwamba tutasimama na wachezaji hata wakifanya match fixing wafanye kwa sababu hawana pesa. Mtu akilipwa pesa nzuri na muda ambao inatakikana, hakuna mtu atafanya match fixing. Anafanya si kwa kupenda kwao, anafanya kwa sababu njaa. So mulipe wachezaji pesa zao kwa muda inatakikana, kwa saa ambayo inastahili, waache kufungiwa rent.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like, comment.